Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pamoja na watu wengine sita wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lucas Onyina amesema kwamba upande wa mashtaka haukutoa sababu za kutosha za kuonyesha kwamba endapo watu hao wangeachiliwa kwa dhamana wangehitilafiana na uchunguzi. Onyina alisema kwamba upande wa mashtaka katika hati kiapo yake haikuthibitisha ni mshtakiwa yupi ambaye angehitilafiana na uchunguzi unaendelea dhidi yao pamoja au na mashahidi. Mawakili wa washtakiwa waliiambia mahakama kwamba haki za washtakiwa zilihujumiwa walipokuwa seli. Kesi hiyo itatajwa wiki ijayo.
I beg your pardon, you know. Ruling, there is an issue that has emerged which we would wish to address.
I find that the notice of motion dated 20th of July 2023 is not merited for the reason that the prosecution has not established compelling reason to warrant denial of bail or bond to any of the accused persons herein. What then remains for determination is the bail and bond terms, taking into consideration the nature of charge, presumption of innocence notwithstanding. I consider the following terms appropriate and reasonable. Each of the 7 accused persons is granted bond of Kenya shillings 200,000 with one surety of the same amount, with alternative cash bail of Kenya shillings 100,000 with one contact person. Orders accordingly, and that is the end of the ruling.
Naam, tukisalia mahakama.